Mtalemwa, mama sijamuona, sijui amesafiri.
Mama uko wapi mama? Mama, makofi kwa mama jamani.
Aha, pigia makofi kwa mama.
Yes,
Barikiwe mama yangu, maana wakati nakuja hapa nina taarifa ya kituo hiki kwamba kuna babu na bibi.
mpaka ushangae. Bibi.
Kwa hiyo nilivyomuona babu nikawa najiuliza bibi yuko wapi? Au yuko na wajukuu wake jikoni? Basi nimefurahi kumuona. Mchungaji Mtalemwa, nashukuru ndio mara ya kwanza tumeonana, japokuwa tumekuwa tunawasiliana kwa simu. Tumekuwa tunawasiliana kwa simu, kuna hili. Nadhani mama ndio alishakuja hapa na watoto. Mama amekuwa akija hapa na watoto, lakini binafsi nilikuwa sijafika, lakini pia na viongozi wangu wengine wa chama na serikali wamekuwa wakifika sana. Kwa kweli mimi nashukuru leo nimepata muda mzuri wa kufika, na nilisema nataka mwaka huu 2024 nitoe sadaka yangu ya kwanza, japokuwa Disemba nilikula nao vijana, japokuwa sikuwepo kwenye sikukuu, lakini nikasema hii 24 tunapoianza nije nitoe sadaka yangu. Kuna neno moja wamesema, dini iliyo safi. Kuna wimbo wameimba watoto hawa, dini iliyo safi ni kuwaona yatima, wajane, wagonjwa, maskini, wahitaji. Kwa hiyo nikasema katika jukumu langu hili kubwa la kutumikia kata hii na changamoto zake zote, mwaka huu nataka nianze kwa kutoa sadaka yangu nile na watoto yatima wa kituo cha babu na bibi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo tarehe 6 mwezi wa kwanza, na sijafanya ziara yoyote kabisa tangu mwaka umeanza na kwa muda mrefu 2023. Kwa hiyo nina uhakika ya kwamba kwa tendo hili la leo kwangu ni ibada kamili, inakwenda kuweka msingi wa mafanikio makubwa sio tu kwa walioko hapa, lakini hata kwa wale wanaotakia mema, lakini hata kwa kata yangu nzima na taifa letu la Tanzania, kwa kuwa tumekula na watoto na tunakwenda kufanya jambo kwa ajili ya watoto wetu yatima. Nishukuru sana kwa mwaliko huu. Babu, nikushukuru mchungaji wangu Mtalemwa na mama. Niwashukuru sana na walezi wanaokusaidia, brother hapa pamoja na dada. Lakini pia nishukuru sana Mothers of Mercy, tumekuwa tunafanya nao kazi sana kwa karibu. Na mkiona Mothers of Mercy wanafanya vizuri, watoto pale wanatoka ni A tu. Tunatambua katika wilaya yetu ya Kinondoni moja ya shule zinazofanya vizuri sana matokeo ya darasa la 7 ni Mothers of Mercy.
Kweli. Makofi. Yes.
Nilikuwa sijajua siri yao ni nini, lakini moja ya siri ambayo nimeipata leo ni watoaji wanajua maana ya kuwalea watoto yatima. Kwa hiyo mkurugenzi wa rasilimali watu wa Mothers of Mercy, nifikishie salamu zangu kama diwani za shukurani na pongezi kwa ndugu yangu Mbelwa na uongozi mzima wa Mothers of Mercy, na mimi ni waahidi tutaendelea kushirikiana kwa sababu ya kazi kubwa ambayo mnafanya. Nimeshangaa kweli kutoka kuna watoto mnawasomesha wanasoma pale bure na namna ambavyo amesema mchungaji. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu mtaalamu wa IT Mr. Emmanuel kutoka Open University. Watu kama wakina Emmanuel ni wachache. Anasema tarehe 26 ilikuwa birthday yake, amekuja kula na hao watoto na ameongea nao masaa 3. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Na najua kwa sababu uko Open University, udaktari, uprofesa, kwa sababu ya sadaka unayotoa hapa ni vya kwako, wala sina wasiwasi. Utafika mbali sana. Kwa sababu hakuna anayekula na yatima akabaki kama alivyo. Hayupo. Hayupo. Najua kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu umekuwa mfano mzuri, na mimi nitaongea na jamii kwa sababu na chombo cha habari hapa na zitafika habari nyingine kualika watu wengine. Lengo leo nileta pia hapa ni kukifanya kituo hiki kijulikane zaidi, na kitajulikana na watu wengi mwatarajia watakuja hapa sana baada ya ziara yake. Lakini pia nimpongeze na mama yangu dada Beatrice. Mungu akubariki sana sana kwa kutumia muda wako. Umekuwa mdau wa kituo hiki, umeacha kupumzika siku ya leo, mmekuja tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya watoto. Ninaamini dadangu, kwenye shughuli zako na familia yako na watoto wako, watoto hao hawatanyamaza kulitaja jina lako na kukuombea, na Mwenyezi Mungu atakupa neema za kutosha kwa mwaka huu 2024. Si ndio watoto? Lakini pia nitoe pongezi sana kwa mchungaji Mtalemwa na mama. Ndugu zangu, wameniambia hapa kwenye risala watoto wako zaidi ya 68. Wengine wako vyuo na wengine wamehitimu, wengine ndio tumeona hapo wanakwenda form 4, wamemaliza form 4 wanakwenda form 5, wengine hapo wanaingia kidato cha kwanza, na wengine wengi nimeona nataja shule zangu nazosimamia, Nyakasangwe, Kisauke na shule mbalimbali. Kwa kweli tumpigie makofi sana mchungaji babu yetu na bibi kwa kazi kubwa sana wanayotusaidia. Na kweli watoto wengi tunawaleta sisi kama serikali, wanawalea hao watoto, watoto wenye akili sana. Nimesikia namna wanavyoongea, majasiri kweli kweli, wanajiamini, wanafundishwa namna ya kumwabudu Mungu kwa imani zao, lakini wanafundishwa mambo mengi. Nimeona hapo wanauliza maswali, mpumbavu ana tabia gani? Mtu mwenye kushindwa ana tabia gani? Lakini ukitaka kufanikiwa, na kuna pointi zingine nimezitaja, nilikuwa nimeziandaa hapa angalau niseme na nyie. Kumbe babu na bibi wameshamaliza. Hongereni sana. Mchungaji Mtalemwa na mama, mimi niwahakikishie ushirikiano wangu wa asilimia zaidi ya 100 kwa ajili ya kuwalea watoto. Tutashirikiana sana kwa ajili ya hawa watoto na hiki kituo chetu. Na maono yaliyoko hapa ni makubwa sana. Maana amenieleza hata habari ya kununua kiwanja kule Morogoro. Kwa kweli Mungu awabariki sana mchungaji wangu kwa kazi kubwa hiyo. Tunawapa elimu watoto, tunawafundisha maadili, wanafundishwa uzalendo, lakini pia wanamilikishwa na mali. Huo ni umilikishaji. Kwamba mtoto hata akisoma akimaliza chuo akipata kazi, anajua nina kiwanja changu, ina hati yangu, ploti yangu, nitajenga na maisha mengine yaweze kuendelea. Hiki ni kituo sahihi cha kuleta fedha na misaada kusaidia. Kabisa. Mchungaji Mtalemwa na mama, mimi nawaombea maisha marefu. Mnafanya kazi kubwa sana. Hawa watoto wana furaha sana, wana amani. Wako nyumbani. Wako nyumbani. Mmefuta watoto hawa machozi, mchungaji. Wangekuwa wako mitaloni huko wamelala, tunawaita watoto wa mitaani. Hakuna mtaa unazaa mtoto. Mimi sijawahi kuona kuna mtaa unazaa mtoto. Lakini tumewapachika jina watoto wa mitaani. Wanalala kwenye mitaro, wanalala kwenye masoko, wanalala na mabox kule. Mwisho wa siku wanageuka tunawaita mapanya road. Lakini kumbe ni jamii imeshindwa kutimiza wajibu wake wa kuwalea watoto. Mchungaji Mtalemwa na mama, ninyi ni mfano mzuri wa kuigwa kama kata ya Wazo. Tunatambua uwepo wenu, tunatambua kazi kubwa mnayofanya, na mimi nitoe wito tu kwa jamii nzima ya Watanzania, tumelelewa kupendana. Mchungaji Mtalemwa hana biashara anayofanya ya kuwalea watoto, lakini amesema ndio utamshangaa Mwenyezi Mungu, hawalali njaa watoto, wanasoma, wanakwenda shule, wana madaftari, wana kalamu, wana vitabu. Na kitu ambacho amenishangaza wakati wanaanza ujenzi huu, hao watoto wakasema tunaanza wenyewe. Katika akiba waliokuwa nayo ndogo wakatoa shilingi 5,000, wakasema tumpelekee muhitaji. Ile sadaka ndani ya muda mfupi amekuja mtu ameachia milioni 3 hapa. Nini tunajifunza? Ya kwamba tunapotoa kwa ajili ya watoto hawa, mbingu zinaachia baraka juu yetu. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu wa kata ya Wazo, hamjawahi kuniangusha. Moja ya vituo vya yatima vya kulea watoto wetu yatima tulivyonavyo ndani ya kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni, ni kituo cha Babu na Bibi Community Center. Kiko kabisa jirani na kituo chetu cha polisi Madale. Ukifika maeneo hayo Namba za simu za mchungaji Mtaremu ambaye ni kiongozi wa kituo hiki zinapita hapo, mtaziona. Njooni mwatembelee watoto hawa yatima. Mwenye mchele, mwenye sukari, mwenye mavazi, mwenye kiwango chochote cha fedha kutokana na mahitaji walionayo hao watoto, naomba tuje tuwasiliane na mchungaji ambaye ni mlezi wa hiki kituo. Njooni tuwaone watoto hawa, tuwatie moyo, tule nao, tunywe nao, tuhusike na mahitaji yao. Kwa kufanya hivyo, tutabariki mahitaji yetu, tutabariki familia zetu, lakini pia na taifa letu kwa ujumla. Niwaombe, karibuni sana tuwatembelee watoto wa kituo cha Babu na Bibi Community Center kilichopo hapa Madale karibu na kituo cha polisi. Karibuni mno, na wakaribisha mje muone hao watoto. Na wadogo zangu, ninyi si yatima, mnaye babu na bibi. Mumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya wazee. Na kwa kuwa Mungu amewapa wazee wenye upendo, sisi ni ndugu zenu,
Ni wakati gani ambapo mwanamke hachiti
sisi ni baba zenu, sisi ni kaka zenu.
Hata iweje iweje.
Leo mjue ya kwamba ninyi si yatima. Mungu amewapeni ndugu, amewapeni jamaa, amewapeni na marafiki. Na sisi mnaotuona hapa mbele ni sehemu ya maisha yenu, tuko pamoja na nyie. Mengi sana babu ameshawaeleza na bibi. Mmesema ndoto mlizo nazo. Nimefurahi sana. Kuna ambao wanataka kuwa marais, kuna wanaotaka kuwa mawaziri, kuna wanaotaka kuwa wabunge, kuna wanaotaka kuwa madaktari, kuna wanaotaka kuwa wanasheria, lakini pia na wanajeshi wa kulinda mipaka ya taifa letu la Tanzania. Naamini hizo ndoto mtatimiza. Sina wasiwasi. Kwa malezi ya hapa hizo ndoto mtatimiza. Matatu tu ya kuongezea. Moja, nidhamu. Babu amewaeleza nidhamu. Kisha kuwa kijana mwenye nidhamu, mwaminifu, mnyenyekevu, utapendwa na kila mtu. Kijana mwenye kiburi, mwizi, mdokozi, asiye mwaminifu, hapendwi, ni chukizo. Wadogo zangu, mkitaka mpendo na kutimiza ndoto hizi mlizo nazo, nidhamu namba moja, uaminifu, unyenyekevu. Najua mnasoma Biblia inasema Mungu huwapa neema wanyenyekevu, lakini huwapinga wenye nini? Wenye kiburi. Ni hatari sana kupingwa sasa na Mungu. Kwa hiyo maana yake unaweza ukaona kiburi ni cha kukiepuka. Nidhamu namba moja. La pili, kusoma kwa bidii. Mkamate sana elimu, usimwache aende, maana ni uzima wako. Mithali anasema, na baba amekuwa anawafundisha sana. Kumbe tunaona elimu ni muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo naomba msome kwa bidii sana. Mliopata nafasi Mother of Mercy, someni kwa bidii. Mliopata nafasi Nyakasangwe shule ya msingi, someni kwa bidii. Mnaosoma vyuo, wadogo zangu mnaokwenda sekondari, kasomeni kwa bidii. Mimi natamani siku moja hapa babu aniite, aniambie mheshimiwa, njoo, wale vijana waliokuja 2024 waliokuwa wanakwenda form 5 wamemaliza form 6 na matokeo yao wote A, wote division 1, tunaombea na mikopo wanakwenda chuo kikuu. Wale mnaoingia form 1, natamani baada ya miaka mitatu minne nije hapa tunasherekea kuwapongeza kumaliza kidato cha 4. Na ni imani yangu kwa malezi haya mnakwenda kufanya mambo makubwa sana kwenye shule mnazokwenda. Sina wasiwasi. Wadogo zangu, nendeni mkasome kwa bidii. Wanasema ukiwa na elimu, sky the limit. Nafika kokote unakotaka na kwa ulimwengu tulionao. Katamieni ndoto zenu. Yeyote yule asiwarubuni kwa chochote. Ni wewe na shule basi. Na lingine nitalisema hapa la tatu, niunganishe. Kumcha Mungu.
Ibada, sala, msiache hivyo vitu. Babu amewalea hapa, hata mkienda chuo na popote pale, usiache ibada. Ukiwa na nidhamu, ukasoma kwa bidii na ukamjua Mungu, ukafanya ibada, hakuna kinachoshindikana kwenye maisha yako. Mtakuwa na maisha mazuri sana sana. Sasa nimeisikiliza risala ya babu, ametuomba mambo makubwa mawili. Mafanikio hiki kituo ni makubwa sana, kazi wanayofanya ni kubwa. Kulea watoto zaidi ya 68 sio mchezo, tusaidia sana. Na walivyoanza msingi, babu anasema anaingia, lakini umechimbwa na watoto, tena wengi watoto wa kike. Akina dada oye! Kwa hiyo sasa hivi tunasema, wananiambia, tulikuwa tunasema ukimwezesha mwanamke anaweza. Sasa hivi wanasema hawataki kuwezesha, wanaweza. Sina nchi wanatuongoza wao bana. Eh? Nchi si anaongoza Mama Samia, Mama Samia oye! Kwa hiyo tunajua akina mama wanaweza. Na ndio maana babu anasema vijana wafanya kazi kubwa sana. Sasa amesema mambo mawili. Moja, kuna watoto sasa wanakwenda shule Januari hii. Mimi nimetoka huko nyumbani, nimemwacha mama anakimbizana huko. Mara uniform, mara stationaries, mara nini. Sasa hivi na wadada wanapambana na ada, wazazi, ada, viatu, uniform. Nimesikia huko walalamika wanasema stationery zimepanda gharama huko kwa sababu ni mwezi wa msimu wa watoto kurudi shule. Jumatatu tunafungua tarehe 8. Nadhani ndio siku ya Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Tarehe 8 shule zinafunguliwa. Kwa hiyo babu akaniambia na ametuambia hapa sote kwamba moja ya changamoto, mahitaji yao watoto wanahitaji kwenda shule. Tunapowapeleka watoto wetu shule, tuwakumbuke na watoto wetu wengine hawa wanaolelewa na kituo chetu cha babu na bibi hapa Madale. Wanahitaji kwenda shule. Kwa hiyo wanahitaji stationaries, tuwasaidie. Wanahitaji uniform, tuwasaidie. Lakini lingine, kukamilisha jengo hili. Ili jengo la ramani yake kwa namna ambavyo limefika bado linahitaji kulimalizia. Na ramani yake ni nzuri sana. Kuna facilities nyingi hapa. Kitakuwa kituo cha maombi, sehemu ya mikutano, sehemu ya watoto wetu kujisomea, lakini pia na ofisi. Na nasema prayer center ambayo mtu anaweza akaja akakaa hapa, mwenye kufunga, mwenye kuomba. Jamani, wana Dar es Salaam, niwaalike mtembelee kituo chetu cha babu na bibi Madale. Ni center nzuri sana. Sasa ili kuunga jitihada hizi, mimi nitaanza. Babu atapanga na bibi kiwango ambacho kitakwenda kwa ajili ya watoto kuwanunulia mahitaji yao ya shule, lakini pia na kingine tuone tunakwenda nazo kwa fedha ya namna gani. Kwa hiyo kuna ambao nimeongea nao na wengine nimtumia majina mchungaji akanipa kadi zao, nimewasiliana nao, na hata wakati nakuja hapa nimeongea ili ya kusaidia watoto wanaokwenda shule, maana nimewaambia wengine wanakwenda shule, lakini project ya ujenzi ni endelevu na lazima tuende nayo tuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika, na hakuna mwingine wa kuja kufanya, ni sisi wenyewe tujitolee kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi wa jengo hili. Kwa hiyo wapo wengine wameniomba, mheshimiwa, tunaomba kwa kuwa tuko nje ya ofisi na tunarejea ndani ya wiki na wiki ijayo, tutakuomba tuonane na utakuwa umepata mahesabu kamili ya hili jengo kwa namna ambavyo pasta ameeleza na gharama zilizosalia, wataniunga mkono na wengine ambao tutaendelea kuwashirikisha. Kwa hiyo niwahakikishie tu mchungaji ya kwamba tutashirikiana kwa pamoja lile tuliloongea kwa ajili ya zile gharama, hatua ambayo imesalia. Kama fundi yupo mtaalamu ametuandalia BOQ nzuri, tujue hatua ambayo imefika, kwa sababu nitakuwa na vikao na baadhi yao kuanzia Jumatatu. Sasa kwenye hili la stationery, kuna wachache ambao wamenipa kuanzia hilo. Mimi binafsi nitachangia milioni 3. Na maana tulikuwa na kiasi kidogo hapa, nimekuja nacho leo cha kuzindua hilo.
Niliongea na mchungaji nikamwambia kwa sababu lakini ujenzi ni endelevu, mahitaji ya watoto pia bado ni endelevu, wanasoma, wanahitaji uniform. Hata kama watanunulia viatu leo, baada ya miezi miwili mitatu vimechakaa, wanahitaji viatu, wanahitaji nguo, wanahitaji kula. Kwa hiyo bado swala la kuchangia hapa ni endelevu. Kwa hiyo nikamwambia pastor, kwa awamu hii ya kwanza tuwape angalau wale watakaotoa ahadi angalau miezi miwili mpaka mitatu. Kama umeahidi milioni 5, umeahidi milioni 3, angalau ndani ya miezi miwili mitatu tu tumekamilisha, tuangalie tumefika wapi, alafu tunajipanga tena kwa awamu nyingine. Kwa hiyo tumekubaliana kwa muda huo. Kwa hiyo usiogope ukasema labda nikiahidi leo naweza nikatakiwa kesho. Kile ulicho nacho kama kesho ili tuwasaidie hao watoto tutakitoa ili vitu vianze kununuliwa. Kwa hiyo kwangu mimi nitaanzia hapo mchungaji, alafu tutaendelea na awamu zingine na kushirikisha na watu wengine zaidi. Lakini kwa muda niliokuwa nao, kuna ndugu yangu mmoja ameniambia amekuwa anakuja hapa sana, lakini kamuhimiza endelea kuja zaidi. Anamiliki kiwanda kizuri sana, kipo hapa jirani, ukivuka tu barabara unaingia kwenye hicho kiwanda chake. Ni rafiki yangu sana, kinatengeneza vifaa mbalimbali vya umeme, mita, not vifaa vya umeme, vifaa vya hospitali, vifaa mbalimbali vya hospitali. Kinaitwa kiwanda cha Mshale, kipo hapa ukivuka tu barabara. Kwa akaniambia, diwani, nimekuwa nikifika sana pale. Nikamwambia niunge mkono na leo nakwenda, watoto wanahitaji kwenda shule. Akaniambia kwa kuwa leo ni Jumamosi, Jumatatu nitatuma kwenye namba ya mchungaji Mtalemwa shilingi 500,000. Kwa hiyo nikamwambia usinitumie, nitakutumia namba ya mchungaji. Kwa hiyo leo nitamwachia mchungaji namba na yeye nitampa namba yake na nitasimamia Jumatatu itatumwa 500,000 ili tuongezee kwenye bajeti ya madaftari, kalamu na mahitaji ya watoto wetu waweze kwenda shule. Lakini juu ya ujenzi huu nitasubiri hiyo BOQ ili nitakapokaa na hao watu wangu 10, 15 tuone tunaweza tukafika wapi kwa ajili ya kusapoti kazi hii ambayo inaendelea. Lakini pia nikaongea na rafiki yangu mchungaji wa naibu meya wetu ambaye pia ni diwani wa kata ya Makongo, ndugu yangu Mheshimiwa Legasila, alikuwa aje, nilikuwa nimemwambia tuambatane naye, lakini alijua ni kesho, alikuwa na shughuli za kikazi Dodoma. Akaniambia, mheshimiwa, Jumatatu nitatuma kwa mchungaji shilingi 300,000. Kwa hiyo nayo nitaisimamia iweze kufika. Nina watu wangu kama 8 wameniahidi watatuma hizo fedha Jumatatu. Ninaamini hatutakosa milioni 3 ya haraka ndani ya wiki ijayo kwa ajili ya mahitaji ya watoto ya shule. Sasa ujenzi, na kwa sababu sikuwa na BOQ, wakasema tunataka kwa idea 200,000, kumbe BOQ ni ya gharama zaidi na tuone fedha za huo ujenzi zikoje. Kwa hiyo nikawaambia sasa tupambane kwanza na ile ambayo iko mbele yetu, watoto waende shule. Kwa hiyo mchungaji, nitaomba, nina watu wengi sana kuwashirikisha hii baraka, kwa sababu mwaka huu nimeamlia hiyo kwamba moja ya sadaka yangu niitoe ni kukibeba kituo cha watoto cha babu na bibi. Niwashirikishe rafiki zangu, niwashirikishe ndugu zangu, na mimi mwenyewe ni mwanasheria, ni wakili na wateja wangu wakubwa huko, kwa hiyo nitawashirikisha pia hilo. Kwa hiyo uniandalie tu mahesabu mazuri mchungaji. Nitawashirikisha hata wa nje ya kata hii. Wako ambao nitawatumia, naomba sadaka yenu kwa ajili ya kituo hiki. Sasa unapowashirikisha watu wengine wakubwa na makampuni yao wanahitaji mchanganuo BOQ, ramani ikoje, mchanganuo ukoje, na hata nikiwaleta watakuja wataona kwamba hizi si fedha zinazokwenda mfukoni kwa mtu, ni kwa ajili ya kusaidia watoto wetu walioko hapa, na mnaona hatua ambayo watoto wamejitahidi na wamefika kwenye hatua kubwa. Sasa baada ya kusema hivyo, nisingependa hizi baraka niondoke nazo mimi mwenyewe. Mchungaji aliniambia kuna marafiki zake amewaalika na ambao wengine tuko nao na wengine wamesema wanakuja, labda wamepata changamoto, na wengine tuko huko. Mnasema Mheshimiwa Diwani, tunatamani tukuunge mkono na tumuunge mkono mchungaji, hawa watoto Januari waende shule. Tutimize mahitaji ya hawa watoto, alafu tuangalie na swala la ujenzi wa jengo letu namna ambavyo tunakwenda nalo. Sasa kwa sababu ninao ndugu zangu, pasta, naomba nikabidhi